Wananchi wa kijiji cha Mtisi kilichopo halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wamemlalamikia mwekezaji ambaye ni raia wa China kuhamisha mto wao ambao ni chanzo cha maji wanachokitegemea, huku wengine wakidai anaharibu mazao yao kutokana na maji yanayotumia kuzalisha madini kuingia katika mashamba yao. Wananchi hao wametoa kilio chao mbele ya mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu alipofika katika kijiji hicho, huku baadhi ya wenyeviti wa vitongoji vilivyozunguka mto huo wakidai hawakuafiki mwekezaji huyo kuwekeza katika eneo hilo licha ya vikao vya kijiji vilivyokaliwa kuhusu mwekezaji huyo. Kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Lakini nashangaa kwamba hawa wawekezaji wameanza tayari kuchakata madini, yale maji yanamiminika yanaenda kwenye karanga. Zile karanga leo na kesho sitakufa mimi, tarukaruka. Ataenda kufa Mwanza, ataenda kufa Dar es Salaam. Mimi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, swala hili mlione kama nyeti. Unapojali afya yako wewe, jali naye mwenzako.
Alipoanza Mchina kufanya uwekezaji, alianza ndani ya mita 60 katikati ya mto, anaanzia anatanua kutoka mtoni, kutoka mtoni anapiga. Tukasema hivi, ndio nje ya mita 60. Muktasari unasemaje wa makubaliano mliokubaliana nyinyi? Wakasema sisi wenyewe tunashangaa.
Mimi mara ya kwanza nikapigiwa simu, bwana mwenyekiti, kwenye shamba langu limepigiwa mambo, nani amepiga mambo? Nikasema sitambui aliyepiga mambo. Tukaanza kufuatilia pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Mimi baada ya kupewa ratiba hiyo nikampigia mwenyekiti wa kijiji, akasema na mimi mwenyewe nasikia inaonekana wanaonekana ni Wachina wanapita maeneo yale.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu ametoa siku 7 kwa mwekezaji huyo kurudisha mto aliyouhamisha.
Huu mto unafahamika, sio kwamba ni nyie tu mmejifungia kwamba mpo kwenye ulimwengu wenu hapa, hamna. Huu mto unafahamika, mapito yake unapitaje mpaka unaenda huko unakoenda, mmesema mto Katuma na kwingineko. Kwa hiyo mita 60 pia nazo zinafahamika. Kwa hiyo mto urudi kwenye eneo lake, na aliyeuhamisha urudishe mto mwenyewe. Na hili zoezi la kurudisha mto unakotakiwa kurudi, natoa siku 7. Baada ya siku 7 narudi hapa nikute mto unapita panapotakiwa kupita.
Mbali na hilo, pia Jamila amewataka watumishi wa halmashauri ya Nsimbo kufanya kazi kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi ili kuepusha migogoro baina ya serikali na wananchi.